Wa Reli TV, nipo ndani ya behewa la treni ya EMU, wanasema ni Electrical Multiple Unit, almaarufu kichwa mchongoko. Seti moja imekwisha wasili hapa nchini, seti nyingine 9 zitakuja kwa awamu. Ni treni ambayo ipo ya kisasa kabisa, treni ya kimataifa. Ukiangalia ndani, treni ina vitu ambavyo vinamfanya abiria asafiri bila bukdha. Kuna kiyoyozi kisichoumiza, ukiangalia kuna sehemu pia maalum kwa watu ambao wanahitaji mahitaji maalum. Bila kusahau treni hii ina skrini ambazo zinakupa taarifa mbalimbali. Mafunzo ya uendeshaji wa treni hii yamefunguliwa leo. Vijana wa Kitanzania, wafanyakazi wa TRC ndio watakaoendesha treni hii. Kama tulivyoona vichwa vingine ambavyo vimekwisha wasili, mafunzo yamefanyika kwa vijana wa Kitanzania, wafanyakazi wa TRC wameendesha vichwa hivyo, na treni hii nayo itaendeshwa na vijana wa Kitanzania ambao mafunzo yao yamefunguliwa leo. Mkurugenzi wa uendeshaji alikuwa ana haya ya kusema kwenye mafunzo haya.
Kumeanza mafunzo kwa ajili ya EMU, Electrical Multiple Unit. Kama mnavyojua, katika miradi ya utekelezaji wa SGR, mojawapo ya vitendea kazi ni treni za EMU ambazo zimenunuliwa, ambayo seti moja imeshakuja nchini Tanzania na seti zingine zitafuata hapo baadaye. Katika mpango kazi kwa ajili ya mafunzo haya ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania, vijana wetu, watendaji, mafundi lakini na madereva wanapata mafunzo kwa ajili ya kuendesha hizi EMU. Kama mnavyojua, tulikuwa na vichwa vya treni vya SGR ambavyo vilikuja, tulianza na namba 1, lakini mpaka sasa hivi tunavyo hapa 9, kwa maana ya kwamba Watanzania wenzetu madereva wamefanya majaribio pamoja na mafunzo ya kuziendesha hizo locomotive na kuhakikisha kwamba wanaendesha treni. Kama mlivyoona, tulianza na majaribio ya treni za abiria kutoka Dar es Salaam to Morogoro, lakini pia tumefanya jaribio kubwa ambalo liliungwa mkono na viongozi wa dini wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mpaka kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma kilomita 444, na ilifanyika kwa ufanisi mkubwa sana. Sasa awamu hii ni kwa ajili ya mafunzo ya EMU, zile treni zetu za mchongoko ambazo imekuwa ni habari ya kila wakati kuulizwa na Watanzania, treni za mchongoko ziko wapi? Sasa seti moja imeshaingia na sasa hivi tunaanza mafunzo rasmi. Tutaanza mafunzo ya kinazaria, lakini baada ya hapo tutakuwa na mafunzo ya vitendo, na seti hiyo ya EMU iko kilomita 0 pale Tanzanite tayari kwa ajili ya mafunzo.
Ni matarajio yetu kwamba treni hii itaendeshwa na vijana wa Kitanzania. Wameambiwa wawe makini kwenye kusikiliza mafunzo, wao waje kuwa walimu wa wenzao. Wafanyakazi wenyewe ambao ndio wanafundishwa taaluma hii ya uendeshaji wa treni hii ya kisasa, wao wana yapi ya kusema?
Matarajio yangu makubwa na madereva walio wengi ambao tuko kwenye mafunzo kwa ujumla wetu, tuko kwenye transition. Unajua, kwa mtu kama mimi na zaidi ya miaka 30 ya uzoefu, nimeendesha diesel locomotive za aina mbili. Kuna diesel hydraulic na diesel electric. Formerly katika diesel locomotive ilikuwepo ambayo sijaikuta mimi kwenye system, ilikuwa ni diesel mechanical, hiyo sijaikuta, lakini hizo mbili nimezipata. Kwa kweli katika introduction ya hivi vitu kuna vitu ambavyo nimeshaanza kuviona. Hii kitu iko simplified, ni complicated katika kujifunza, lakini inaleta comfortability na uharaka wa kufika.
Katika mafunzo haya ya uendeshaji wa treni, nategemea kufahamu mambo mengi kuhusu mifumo ya uendeshaji wa treni ya EMU ambayo inatumia umeme na mifumo ya ishara na mawasiliano. Kwa sababu ndo mara ya kwanza imefika, haya ni mafunzo ya utangulizi. Kwa hiyo tunategemea vitu vingi kutoka kwa watu waliotengeneza hii treni. Watatuelezea inafanyaje kazi na mifumo yake na jinsi ambavyo tunatakiwa kuendesha kwa kutumia hiyo mifumo na kwa usalama pia.
Nategemea mafunzo haya ya Train drivers yatatusababisha mimi kama injinia wa mifumo ya mawasiliano kuweza kuelewa zaidi mifumo ya mawasiliano, kwa sababu treni hii iko more advanced katika level za ETCS level 2. Ni teknolojia ya juu ambayo haijawahi kuwepo nchini kwetu. Na pia training hii ni mwendelezo wa training ambazo tumekwisha kupata awali. Kwa hiyo itatusaidia kuweza kuwaongoza madereva wetu waweze kuendesha katika usalama wa hali ya juu wakizingatia itikadi zote ambazo zinastahili katika mifumo yetu mipya.
Hayo ndiyo matarajio ya wafanyakazi wanafunzi watakapohitimu mafunzo yao ya takriban siku 20, mafunzo ya nadharia na vitendo. Walisema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Treni mchongoko itakuja lini? Treni mchongoko ndio hiyo imekwisha wasili. Vijana wa Kitanzania wanapata mafunzo ili waweze kuendesha treni hii ambayo itakuwa ina urefu wa takriban ni mita 190. Tunazungumzia hapa ni viwanja viwili vya mpira, maana kiwanja kimoja kina urefu wa takriban mita 100. Ina uwezo wa kubeba abiria 589. Haya, sasa tusubiri kupakia ndege ya ardhini. Mtazamaji wa Reli TV, kwa siku ya leo sina la ziada, nikiwa na mpiga picha wangu Ivan Mateni. Mimi ni Othman Idi, hadi wakati mwingine, kwaherini.